Fungua kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa pili. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili. Sijui umepata? Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa pili. Kuanzia mstari wa kwanza. Biblia yako inaanza na neno ndipo. Imeanza na neno ndipo? Basi utanifuatisha mimi ni na wakati nasoma. Sawa sawa. Mstari wa kwanza unasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa tukizunguka mlima wa Seiri siku nyingi. Naomba unisikize kwa makini. Kuna kipindi unaweza kuwa kuna jambo lako unalizunguka kwa muda mwingi pasipo mafanikio yoyote. Kuna watu wana struggle sana, anapambana sana muda mwingi, lakini mwisho wa siku sifuri. Wewe je kuona hiyo? Unakuta mtu analima kama ni shamba lake, analima sana, analima sana siku nyingi, lakini hakuna matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu leo anataka kuambia imetosha. Imetosha. Haleluya. Najua umepambana sana, imetosha. Kuna uwezekano kwenye biashara yako, kila ukifanya biashara siku nyingine unakuta ni imedondoka, si ndio? Siku nyingine inakuwa, baada ya kuwa ina tena inaporomoka kwa muda mrefu. Mungu anasema yatosha. Haleluya. Wewe angalia, umezunguka, umepambana kwa muda gani? Umepambania mambo yako kwa muda gani? Afu angalia, je, kuna maendeleo yoyote? Kama binti yangu pale ameimba mpaka tukazindua albamu. Nakumbuka mimi nilikuwa ni mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa albamu yake. Angalia, umejikuta sasa umezunguka, unazunguka, lakini mwisho wa siku sifuri. Yatosha. Imetosha Bwana. Kama kupambana imetosha Bwana. Najua umepambana sana, imetosha. Haleluya. Kuna maisha tuna struggle sana. Una struggle lakini haujui ni point ipi ya kufikia. Haujui kuona hiyo. Ni sasa na wewe unaweza kujikuta unafanya biashara fulani. Unaweza kukuta kumbe sio biashara yako hiyo. Unaweza kukuta kumbe sio biashara yako. Mungu anakutarget uende kwenye biashara sahihi. Haleluya. Na utangazia biashara sahihi. Kunawezekana una struggle na biashara moja muda mrefu. Muda mrefu. Maandiko yanasema wana wa Israeli walizunguka mlima kwa muda wa siku nyingi, lakini hakuna kitu walichokiona. Mstari ule wa pili unaendelea. Sikiliza mstari wa pili. Au ule ule mstari. Unasema hivi: ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Mstari wa pili, Bwana akanena akaniambia. Sikiliza haya maneno sasa. Mstari wa tatu, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Haleluya.
Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Ulivyopambana na maisha yako kwenye kila shughuli ambayo umeona hakuna, unaona mambo hayaendi, nasema vyatosha. Kama palikuwa pana sometimes labda kulikuwa na magonjwa fulani yamekusumbua kwa muda mrefu, nasema yatosha. Kama ulikuwa unatembea na hasara, unafanya biashara havishikiki, nasema leo yatosha. Imetosha, imetosha, imetosha kusumbuka. Imetosha, imetosha. Kuna katazo limewekwa mbele yako namna hii. Leo mwisho. Hakuna kuvamiwa tena na magonjwa. Hakuna kuvamiwa tena na mapepo. Hakuna kuvamiwa tena na hasara. Yatosha. Natangaza yatosha. Ulivyozunguka mlima huu, ulivyozunguka huku na kule, imetosha. Natangaza imetosha. Hebu jiulize, kunawezekana hata kwenye ndoa. Ndoa imesumbua, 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 imesumbua. Nasema hivi leo, yatosha. Yatosha. Imetosha. Kunawezekana uliitwa mchawi, uliitwa kwa majina mabaya, kunawezekana walikuita kwa majina ambayo hayafai. Yatosha. Imetosha Bwana. Imetosha. Kunawezekana kuna sehemu walikuwa walishakutungia jina, wasema unajua yule mama akiongea tu na yule baba lazima mmalize, lazima mchukue, au hujui hiyo. Kuna watu tu wanasema namna hii. Imetosha. Ninafuta maneno yote yaliyozungumzwa dhidi yako. Kila aina ya neno baya yaliyozungumzwa dhidi yako imetosha. Sasa nakutangazia jina jipya, mwanzo mpya, mafanikio mapya, uelekeo mpya, uelekeo wenye baraka tele. Pale ulipohangaika kwa muda mrefu, yatosha. Nasema yatosha. Nasema yatosha. Imetosha, imetosha, imetosha. Na nauagiza upako ufike kwenye kila eneo ambalo ulikuwa unaona linajirudia rudia. Kuna mambo yanajirudia rudia. Kunaweza kuwa kuna magonjwa yanajirudia rudia, kunawezekana kuna kuachwa kwa kurudia rudia. Nasema imetosha. Na nafukuza roho zote ya fatilizi. Hazina sehemu, hazina nafasi katika maisha yako. Imetosha, imetosha, imetosha. Imetosha. Nasema imetosha. Kuibiwa mara kwa mara, kuibiwa mara kwa mara, kupotelewa na vitu mara kwa mara. Inaweza kuwa ni vifo vya mara kwa mara nyumbani kwenu, mavifo ya mara kwa mara. Imetosha, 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 imetosha kabisa. Haleluya, haleluya. Kuna maisha, kunawezekana umetembea ya kula mlo mmoja miaka mingi, umezunguka, yani wewe hata mtu akwambia badilisha chakula huwezi kubadilisha chakula. Wewe umebakia na chakula kimoja tu. Bwana, imetosha. Natangaza milo mizuri sasa. Balance diet iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kujikuta umepanga chumba cha kupanga muda mrefu, muda mrefu umepanga na kupanga na kupanga mpaka akili imeshasahau kujenga. Uje kuona hiyo kitu, mtu unapanga mpaka akili inasahau kujenga. Imetosha Bwana, imetosha kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Naweka katazo mbele yako pa. Imetosha, imetosha. Sasa fanya kazi kwa bidii. Mungu apitishe pesa kwenye kazi ya mikono yako ili uende ukajenge nyumba yako. Haleluya. Kunawezekana kuna maonezi katika ndoa.
Na kuonewa na kuonewa, yani imekuwa kama kadesturi, sawa? Kama imekuwa nini? Ni mfumo, ni mfumo fulani. Leo naweka katazo. Maandiko linasema imetosha, imetosha, vyatosha. Maumivu uliyopitia yote natangaza yatosha, yatosha, yatosha. Kutukanwa, tukanwa. Unajua kuna watu wanatukanwa sana. Wewe hujui kuna watu wanatukanwa bwana. Kuna watu wanatukanwa. Yatosha. Imetosha. Imetosha. Hebu sema imetosha. Sema imetosha. Andiko mstari wa 3 unasema hivi. Mstari wa 3. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Mlivyozunguka mlima huu. Ulipozunguka changamoto, yatosha Bwana. Ah, yatosha Bwana. Hebu angalia yale mambo ambayo umeyapitia kwa muda mrefu afu moyo unakuuma. Hebu yatafakari, tafakari, tutafakari namna hii. Yatosha. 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 Naweka uzio paa mbele yako. Imetosha. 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 Watoto wako umeona wanasumbua. Yaani wanasumbua. Wanasumbua. Siku baada ya siku. Hauoni hata uelekeo. Hauoni hata uelekeo. Hauoni hata uelekeo. Imetosha Bwana. Imetosha Bwana. Jamani, ili neno nalitangaza kwako, imetosha. Roho za magonjwa kujirudia rudia imetosha. Hasara zile za kwenye biashara zinajirudia rudia imetosha. Na mindoto mibaya mibaya inayokufuatilia fuatilia, inayokufuatilia fuatilia, mindoto mibaya yatosha. Yatosha. Yatosha.